Niliona kwamba nifike huku ili kusudi nikatoe shukrani zangu, niwaambie asante kwa vile mliweza kunikumbuka. Wengine walipewa uwezo wakafika wakati nilikuwa hospitalini, na wengine walibaki kwa sababu ya nafasi ile, lakini ndani ya mioyo zao walikuwa wakiniombea vizuri, na nasema asante sana. Natoa shukrani pia kwa Reverend kwa sababu naye alijikaza sana. Amen. Na pia natoa shukrani yangu sana kwa Fidilia, alikuwa na mimi mpaka dakika ya mwisho. Yesu asifiwe sana. Alionyesha moyo wake, alikuwa anafunga biashara yake kwa ajili yangu, na kwa sababu hiyo Mungu alikuwa na akaona vile waumini wale ambao wanashiriki na wao vile walivyo na moyo kwa, basi Mungu akaona pana kuna mambo ambayo sijaimaliza kwa Zefania kuelezea watu, nitamrudisha tena. Bwana asifiwe sana. Nikija familia yangu iliwasalimu sana kwa jina la Yesu. Nataka kusema tu kwanza kabla sijaendelea, ningependa niweze kutambulisha hii ofisi yangu kwa sababu ni neema kwa kanisa hili kuwa watu wa kwanza kutembelewa na ofisi yetu ya Taita. Na hii yote ni kwa sababu vile mnavyojitolea. Tukiweka mkutano katika senta, mnakuja kwa moyo bila kusukuma. Na hii ndio umuhimu ambao leo Mungu akafanya nafasi hii ili muje muone ofisi yetu. Ijapo karibuni huenda tukawa na uchaguzi ya kwa neema Mungu itategemea na vile Mungu ataona ni vema ofisi hiyo nyingine ikae. Kwa hivyo tukaona kabla hajafikia kutoka kwa ofisi ama kubadilisha ofisi, ni vizuri tufikie makanisa kadhaa, tuwapatie shukrani, tutoe shukrani zetu kwa sababu ya vile wametushika mkono kwa kipindi chochote. Nikiwa hapo mkono huu wa kushoto, ni naibu wangu ambaye ataenda kusimama. Mmemwona? Simpigie makofi. Pia, upande wa kulia ni mweka hazina wetu. Na aliye upande huu mwingine ni mwandishi wetu, simama. Na ni vizuri niwapatie nafasi ya dakika moja moja waseme lolote. Haya, tutaanza na, anaweza kusema lolote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joseph Ndegwa Chaningale, recording secretary wa Taita Taveta Baptist Association. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ni mchungaji wa kanisa la Buguta Baptist kule Kasigau.
Kwa heshima ya mkubwa wangu Reverend Caro Overseer Mwadime na treasurer pia. Bwana Yesu asifiwe. Katika ofisi yetu mimi ndio treasurer wao, na zaidi ya yote Yesu ni Bwana, Evangelist Fidilia. Na nashukuru Mungu kwa neema ya Reverend Caro. Umbali huu nimefika ni kwa sababu ya Reverend wetu. So nashukuru Mungu kwa ajili ya mkubwa wangu Zefania na mdogo wake Caroline. Tumetembea kwa upendo miaka 3, tumekuwa ofisini, sijaona tukigwaruzana na hao. Wamekuwa waaminifu kwangu na tumefanya kazi vizuri na tunamaliza vizuri na tumeachia Mungu. Bwana asifiwe sana. So asante sana Reverend kwa kutukaribisha kwa ofisi kanisa lako. Mungu akubariki matia mama. Asante, Mungu abariki washirika na wazee wa kanisa pia. Mungu abariki sana kwa kutukaribisha.
Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi labda wengine hamjui ama hamuelewi. Unajua mimi huwa sipendagi kusema sema. Mimi ndo mdogo wa overseer. Na katika eneo letu la Taita.
Taveta Association tunachapa kazi, lakini muda wetu unaenda ukiisha, lakini kwa neema tukiregeshwa itakuwa sawa, tusiporegeshwa kazi iende mbele. Amen. Bwana wabariki. Nimeokoka na Kristo Yesu ni Bwana. Tunashukuru kwa sababu ni neema tu ya kufika hapa kwa kanisa la kwanza. Tutazunguka makanisa zaidi ya 5 kabla ya mwezi wa 4. Kwa hivyo mtuombee Bwana tusaidie. Tunaposafiri Bwana tupatie ulinzi ulio wa kamili. Amen.
Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla pia sijaingia katika hii ahadi ambayo niko nayo sasa, nilikuwa nimechaguliwa kuwa kiongozi ama mwenyekiti wa uinjilisti katika pwani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo katika Coast Region nilikuwa nimechaguliwa kusimamia upande wa uinjilisti, na sijui niseme ni shetani ama ni mpango wa Mungu anataka kufundisha kitu kingine. Ndio kutoka katika uchaguzi huo, kipindi sijakuwa nacho kirefu, muda mfupi tu, manake ilikuwa ni mwaka tu jana, ikabidi niingie katika hali hii. Hali hii ilitokana na kukanyaga mti ambao uko na ncha kali, na nilipokanyaga ule mti, basi ile kidonda, kile kiatu, vipande vya viatu vikaingia ndani ya nyama. Sasa nikawa sijajua kama nimedungwa na mti, nikashinda kutwa nikizunguka na pikipiki. Usiku wakati natoa kiatu ndo hakitoki. Sasa nikajiuliza kwa nini kiatu hakitoki. Kung'ang'ana kutoa hiyo kiatu, nikakuta kwamba kuna mti ndani. Hapa kwa nje ulikuwa umelala wa kulala hivi, lakini ulikuwa na ncha nyingine katikati imepanda hivi. Sasa ikawa imetoboa ndani na ikashikanisha mguu na ule uwayo na kiatu. Sasa ile kushinda kutwa nayo na manyunyu ilikuweko, maji inaingia, basi huenda ikawa sababu labda zaidi. Na nilipo usiku, ni saa 3 za usiku ndio nimegundua hiyo, na nimedungwa asubuhi. Huo mti nikautoa, nikaanza nikauchoma. Sikusikia uchungu. Asubuhi nilipoamka ndo sikanyagi. Sasa nikaona sasa shida gani? Sasa nilikuwa nikikaa kwingine na familia ilikuwa inakaa kwingine. Ikabidi niraukie hapo kwa familia, niwaambie mimi hali naiona, sijui shida gani. Nilidungwa na mti lakini sikanyagi. Kuangalia wakaona tayari kuna vipisi ndani vyeusi. Basi mke wangu akajaribu kuvitoa, lakini uchungu ukaendelea. Kwa upande mwingine akasema nimeona usaha upande mwingine. Akasema okay, siwezi kujua sasa huo usaha umesababishwa na nini kwa usiku mmoja. Tukaenda hospitali, wakati huo madaktari wamegoma. Kaenda private. Sasa shida ya private ni kwamba hakuwa amekuwa makini kuangalia hiyo shida. Kumbe vile sasa ndani kuna oza. Ndani ya siku 2 tukaona kumetoboka kwa juu. Sasa nikarudi tena, nikamwambia Bwana, hizi madawa umenipatia na sindano nilidunga, lakini hali naona si nzuri. Akasema okay, wacha tujaribu, lakini hapa kumefikia hatuwezi kugusa hii mshipa. Inaweza tukikata hapa basi tutakuwa tumeleta shida. Akajaribu kuorganize ama mpeleke Voi, lakini daktari wake hakushika simu. Tukakaa masaa 3, lakini naumwa. Ninaumwa. Yaani kama kuna kuumwa, niliumwa. Na nikamwambia sasa acha nirudi nyumbani. Nikarudi, hiyo ilikuwa saa Friday. Saturday, mguu sasa umeharibika sasa wote. Umeanza kupanda juu. Hai, sasa sikanyagi na hiyo Jumamosi. Ikabidi ya nikajifariji. Sasa kulikuwa Pastor Luka wa Kishushe, mnamjua? Alikuwa anakuja kanisani. Sasa mimi nikaambiwa niende hospitali tena hiyo Jumamosi. Nikaambia sitaenda, sitaweza, lakini nangojea mchungaji akuje Luka Sunday. Kweli nilivumilia mpaka Jumapili. Pastor Luka akaingia. Lakini Siwezi kabisa kuketi sasa, tumbo nayo imejaa tena kupasuka. Sasa watu wakaanza kushindwa sasa na hii tumbo sasa ni shida gani tena? Okay, hawa wananiuliza, naambia hata mimi sielewi. Sasa shida ikawa kwamba wakati hata waumini hawakujua kama nimeumia. Sasa nikakaa nikaambia watu, hebu msiweke mlango wazi, kila mtu anione. Ngojea kwanza ibada ikiisha, alafu watanitafuta kwa sababu sijaenda wapi kwa ibada. Wakamaliza ibada, kuja sasa siwezi kuangalia watu. Yaani nikiangalia watu machozi inatiririka na sijui yani yanatoka wapi. Yaani sitaki kuangalia hivi watu. Sasa nikageuka nikaangalia kwa ukuta. Sasa nilipoangalia kwa ukuta, watu wengi walikata tamaa, wakasema mtu akiwa anaenda waangalie watu. Hey! Walianza hapo moja kwa moja kuanza kuingia kwa mfuko na kutafuta gari nipelekwe hospitali. Lakini nilishukuru kwa sababu nilingojea, nilivumilia mpaka Pastor Luka akafika. Japo watu walikuwa wanaona Jumamosi nitafika Jumapili. Na hiyo Jumapili wakawa wanaona sasa huenda nisilale. Lakini cha ajabu ni kwamba mimi nilikuwa sioni kifo. Watu ndio walikuwa wanaona kifo kwangu, lakini mimi nilikuwa sioni kifo. Wala ule uchungu ati wa kifo, wala huzuni mimi sikuwa nayo. Nilipoenda hospitali Ikanga, nilikaa siku 3 hawanihudumii. Sasa mguu wazidi kuharibika kabisa, na chakula hakiliki. Nikiingiza chakula hivi kinapanda, kidonda kimekuwa kikubwa hapa ndani, yaani inakaa kama pia na ndani imeharibika. Sasa ikawa kwamba nilipelekwa Mombasa Jocham, mpigwa picha ndio njiangaliwa na katwa mguu vipi. Wakanipima damu kuangalia figo, akasema figo tukizipata zimeharibika ni basi, lakini tukizipata ziko utakuwa na safari ya Mombasa. Katayarisha 55,000 muende Mombasa. Kaambia sawa. Ikawa wakapima wakapata figo ziko sawa kabisa. Akasema wewe ndio kupeleka Mombasa. Hiyo 55,000 ikatayarishwa, ikakodishwa, kana kapigwa picha ikaregeshwa. Ile picha zikasema nikatwe miguu yote. Oh, unaogopa? Mimi sikuogopa kabisa. Hata sikuwa naona kama baada ya hapo maisha yatakaa vipi. Hiyo mimi sikuwepo kabisa. Mimi nilikuwa najua nitaishi. Amen? Nitaishi. Na sasa na bado nilikuwa na moyo ya kusema kwamba hata ikato yote bado habari za Yesu nitazieleza.
Amen.
Mimi sikuvunjika moyo. Lakini nashukuru daktari akawa na delay delay, hataki kukata hiyo miguu yote. Kila anakuja anasema, unajua hii miguu yote mzee inatakana iondolewe. Ambia sawa, hata mimi nimekubali iondolewe. Maanake hata huu pia ulivimba ukapasuka. Unamwaga damu. Kaambia ukatwe, kama ukatwa ndo kupona, basi ukatwe. Akati sijui alikuwa anaona wakikata nitakufa sijui. Basi ikabidi wale nilikuwa nao wakaleta fujo sana, wakasema kama hamwezi kumkata na sasa siku ya 4 hii inaonekana mnamngojea akufe. Sasa ikabidi wamtoe kwa lazima. Malitoa nakataa, lakini wakatoa kwa lazima, wakapeleka hospitali nyingine. Na nikapelekwa sawa. Wakaambiwa bili yenu tutawalipa hii siku imekaa hapa. Yaani siku kidogo tunalipishwa 33,000. Yaani na hakuna dawa kupewa. Yaani ukiwa mgonjwa wewe umekuwa biashara tayari. Na kama huna pesa wewe umeumia. Basi wakanipeleka huko, kunipeleka huko wakaniuliza, umekunywa chai? Nasema nimekunywa, lakini ilikuwa tu nimepeleka mdomoni kumeza tu nitaona shida na nikaacha. Lakini nitakubali nimekunywa kwa sababu siwezi kujua kwamba naweza nikasema sijakunywa na kumbe kule ile chai tu kuingia tena ikiwa moto inaweza kuleta madhara mengine wakinikata. Akasema kama umekunywa chai hatuwezi kukata, ngojea kesho tena.
Lakini angalau kule niliona kazi walianza moja kwa moja, alianza kuingiza maji, wakaanza kunishughulikia kwa haraka sana. Wakasema tunataka 95,000 uhudumiwe. Lakini nashukuru pesa hii mlichanga kwa moyo ilipatikana, na moja kwa moja nikaenda kukatwa. Lakini wao wakasema hatukati ngapi? Miwili, tunakata mmoja. Huu mwingine kuna madawa lakini ni ya gharama, alafu kama utaleta shida baadaye ndio tutaukata. Haya, nikapata mahali nikasaini, kapeleka huko wakakata, lakini wakati wanakata hapo wanataka watoe goti, wakakata katikati ya mguu chini ya goti. Wakakuta wakaniambia, mzee, huu ugonjwa umepita. Na nakumbuka nikiwa Ikanga niliambiwa ugonjwa umefika mpaka goti, lakini hapo goti hautaenda zaidi, ndio mwisho. Sasa waliposema wanakata hapo chini ya goti, mimi ninyamaza, sikutaka kuambia nimeonyeshwa kwamba ugonjwa umepita, umefika goti. Walipoona hivyo wakasema tunakukata tena. Kaambia ni sawa, kateni tena. Mimi nilikuwa tuna sioni kifo, mimi nilikuwa naona kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa naona kuishi tu peke yake. Kwa hivyo wakanikata tena. Paja sasa katikati ya paja. Na waliponikata wakaniregesha, nikatulia. Sasa kitu ambacho kilitokea ambacho niliona ni cha ajabu sana, ilikuwa baada ya siku 3 nitolewe. Hiyo ndio sheria iko hospitali. Ukisha kama umekatwa mguu unakaa siku 3 unatolewa. Ndio alisema hapa tukai zaidi ya siku hizo haturuhusiwi. Lakini mimi Roho wa Mungu akanenea, akaniambia, Zephania, ukitoka hapa unaenda kufa na usitoke. Mimi nikaambia sitoki. Kwa nini hutoki? Sitoki kwa sababu nikienda huko nitakufa. Daktari wakashangaa. Sasa sijui kama Biblia alikuwa anapata hizo story naongea anazijua sijui. Mimi nikataa. Na daktari akasema, sasa unajua kukaa hapa, unataka kukaa mpaka lini? Nataka kukaa kuanzia leo Jumatatu mpaka Ijumaa. Unajua kila siku utalipa 3,000. Kaambia hiyo si shida. Lakini ubaki hapa. Wae, usiku huo ndio vituko vilifanyika. Ndio sasa roho yangu inatoka. Lakini uzuri ni kwamba nilipelekwa mahali. Niliona hiki kiganja hiki kikubwa kwa kweli, si kama vyetu sisi, kubwa kubwa hata zaidi ya Biblia hii. Kikashuka kukatokea kule, unajua si pale kuna nio ile sili, kikatokea pale sili imefika kwa ukuta, na kingine kikatokea hapa. Unajua mimi nilikuwa siwezi kulala hivi kwa sababu ya tumbo, nakaa hivi. Sasa kaona mkono umeshuka kule, mwingine umeshuka huko. Hivyo ganja kaja kanishika, kaniinua, nikapelekwa kwa rumu nyingine. Sasa kupelekwa kwa hii rumu nyingine, sasa mke wangu hapa ameona roho imetoka. Sasa mimi huko naenda kushughulikiwa. Sasa madaktari waliambiwa washughulike mambo na tumbo, wakasema hapana, hapa alikuja mambo ya mguu, si tumbo. Tukimalizana na tumbo mtoke, ndo turudi mambo ya ndio, tukianzana na mguu, tukimalizana na mguu mtoke, ndo mrudi mambo ya tumbo. Sawa. Sasa nilipopelekwa kwa hiyo chumba, safi sana kama hapo hospitali tu, lakini sioni mtu, nasikia sauti peke yake. Nikaketishwa kwa kiti. Nakumbuka mimi hapo kwa kitanda nilikuwa siketi, siwezi keti kwa kiti, lakini nikapelekwa nikaketishwa kwa kiti. Nikakaa kwa kiti peke yangu. Na hiyo mkono ndio inanishughulikia. Lakini sioni sura ya huyo mtu. Lakini sauti naisikia. Kasema unataka kujua kwa nini tumbo ni kubwa?
Kwani tumbo yako imefura hivi? Kaambia ndio, nataka kujua. Sema asante. Mkono mmoja kakuja tena. Ukaanzia hapa hivi mpaka chini. Yaani ule mkono kushuka hivi umepasua kabisa mpaka ndani. Akashika mkono hii ganja kingine kashika hivi na kingine upande huu kikapanua hivi. Kanaambia angalia hapa ndani. Yaani kumbe niona vile ndani yangu iko. Kumbe ndio kuko hivyo matumbo, maini, nini. Yote kila kitu mimi naona. Vile watu napasua ng'ombe, mbuzi huku. Yaani mimi nilijiona ndani vile kulivyo. Na hapo nikaona, nikaambia basi umeona hii sehemu hii ndio hewa safi haipiti. Ndio maana tumbo inajaa. Lakini akanambia, unataka kujua tena kwa nini ukimeza chakula inaleta shida unapiga nduru? Ndio. Akaniambia chungulia hapo. Nikachungulia kwa ndani hapo. Yaani kidonda kutoka hapa mpaka hapa. Akaniambia hiyo inasababisha huwezi kumeza chochote. Sema sawa. Lakini utapona. Nilifurahi sana. Hapo sasa sijui vile alitoa kwa kiti, kwa kuregeshwa hivi niregeshwa, nikaona nimeregeshwa nimerudi sawa. Lakini vile sasa kubebwa hapo kupelekwa kwa kiti sijui. Kurudi kwa kiti hivi, kwenda kwa kitanda ndo ikaonekana nimeanza kutazama vizuri. Ndo akasema hai hajakufa. Basi mke wangu nani aliisha kabisa. Akasema kama sasa umerudi, ongea lolote, neno moja tu. Maana naona hapa sirudi na wewe. Ongea neno moja tu, angalau hata nikienda kule nitakuwa na ushuhuda. Sasa unajua mimi sijaandika ile willing yangu. Sasa naona mimi nikienda aidha shida itokee kwa urithi nini na nini, mambo mengi. Sasa akasema niongee lolote ambayo anaweza akafungua wakati huo. Sababu anaona hata sasa naye. Kaambia mke wangu, sikufi. Mimi sikufi. Ananibembeleza, anapiga magoti. Naambia mke wangu mimi sikufi na sikufi. Nitarudi nyumbani. Lakini kwa sababu ya wewe umeomba sana, wacha nikupatie pin ya M-Pesa peke yake. Hii ni kwa sababu si pesa nyingine wanatuma kwa laini yangu. Ili angalau kukitokea lolote na hitajika pesa, basi usikwame. Usikwame. Lakini nashukuru Mungu, sikufa kweli. Na nikaendelea kubadilika. Lakini kuna mambo mawili ambayo nilionyeshwa tofauti. Na hii ni neema kwenu mmeisikia, maana sijaambia kanisa lolote. Ninyi ndio wa kwanza ambaye ninawaambia ya kwamba kuna siku Jumatano pia roho ilifanya kama ambayo inaenda tena, lakini nilipelekwa mahali, nikapelekwa mbingu ya kwanza. Na hiyo mbingu kuna mambo, yaani kuna kama hapa tu, kama hapa, lakini nilipokelewa vizuri. Na pale nilienda nikakuta mguu wangu. Yaani nilipoenda pale nilikuwa na miguu yote miwili. Na nikaulizwa, unajua duniani uko na mguu mmoja? Kaambia yeye, mimi najua duniani kuna mguu mmoja. Na hapa nashangaa niko na miguu miwili yote. Lakini unajua mguu gani ulikatwa? Mimi najua. Ni upi? Ni huu hapa. Umejuaje? Si hii alama hiyo. Nikaona kuna wimbo naimba kwa tezi kwamba tutamjua Yesu kwa alama za hii. Ni kweli. Hizo kovu hazitoki. Hata kama huu mwili umeuacha ukavaa mwili ule mwingine. Ule mwingine uko na kila kitu chako. Hata kama hapo umekuwa huna mkono, kwa ule mwili mwingine utakuta mkono wako.
Amen.
Nikaambia siku utakuja hapa utakuta miguu yako yote.
Amen.
Lakini duniani utakuwa na mguu. Ndio akaniletea watu wawili. Hawa nawajua kabisa. Kabisa, wapenda Mungu sana, kanisa sana. Akaniambia umeonaje?
Kaambia nimeona, nikaletewa huyo wa kike. Nikamwambia mimi naona moyo wake uko giza sana. Akasema ndio. Na katika hilo giza unaona nini? Naona neno lako. Naona neno lako, lakini liko kwa mbali, ni giza. Akasema hili, huyu yuko na neno lako, lakini limefunikwa na akikosewa na mtu haachilii kwa haraka. Kwa hivyo sasa hili neno haliwezi kumsaidia, ijapo liko ndani, lakini haliwezi kumsaidia. Huyu mwingine kaambia, huyu mwingine umemwonaje? Moyo mweupe kabisa, mweupe kweli kama theluji. Neno linasema utasamehewa dhambi zako, hata kama ni nyekundu utakuwa kama theluji. Ni kweli, moyo safi kabisa, na ni watu nawajua. Kaambia, lakini unaona nini? Naona tu moyo msafi na neno mimi neno lako silioni. Anaambia basi huyu hakuna lolote anaweka kwa moyo wake, akifanyiwa lolote ama akiona aweke kwa moyo, lakini amejishughulisha zaidi na familia yake, ikule nini, inywe nini, ilale wapi, hiyo ndio mbio iko nazo, lakini hakuna dhambi ndani yake, lakini hana neno langu ambaye naweza kumsaidia. Kwa hivyo hana msaada wowote wa neno langu. Mnaona watu wawili, na hivyo ni watu wako duniani, si kwamba wako, lakini huko nilienda ndo waliletwa. Kaambia unaona hao, si unajua hawa, unajua. Na nikafanya nikaregeshwa duniani. Lakini nikiwa pale nilienda kanunua embe. Na nikaenda, ajabu ni kwamba wakifanya biashara, huyu biashara kama ni ya matunda ni matunda peke yake. Huyu kama ni ya vuma ni ya vuma peke yake. Huyu si kama vile kwetu hapa tunafanya mchanganyiko. Na nikaenda nikanunua embe. Unaenda kuchukua kisu kwingine mahali mwenye vyuma, mahali mwenye vitu. Nikaenda nikakaribishwa. Ukaribishaji wa kule ni wa pekee. Pale waona moyo wa mtu kabisa jinsi alivyo. Kwa hivyo kama ni adui utajua huyu ni adui. Na kama anakupenda unaona kabisa anakupenda. Nikakaribishwa kwa kiti vizuri, kwa stuli, nikaketi. Nikaosha embe langu, akanipa kisu, nikapasua. Kulipasua ndani ikawa limeoza. Sasa unajua tabia yetu hapa duniani, kitu kinunua dukani ikiwa kibaya ukiregesha. Sasa mimi nikaanza kuinuka nikiregesha, manake kibanda kile na kiona kile. Nikaambiwa, keti. Keti hapa tukae hivi. Alitoka mwenyewe, akaenda kanunua mwenyewe, akaniletea, akaniambia osha, nikaosha, nikapasua, nikaona liko safi vizuri tu kabisa. Kaambiwa kula. Nikakula. Kwa hivyo huko nilipoenda nilikaribishwa embe nilikula. Lakini nilinunua na pesa yangu, likawa ni baya, baadaye wakanunulia na nikakula. Hatimaye nikajiona tena nimerudi. Lakini sasa wakati tena anakuwa tena wasiwasi, sasa mke wangu anaona huyu asioni, huyu siende naye. Lakini kwa neema ya Mungu nikawa nimerudi. Siku ya Alhamisi sasa ni kuamkia sasa Ijumaa nirudi nyumbani. Sio sasa Ijumaa sasa ndio siku yangu ya mwisho nitarudi nyumbani. Usiku nikawa katika hali ya kuongea na kijana yangu ambayo alifiliwa na wazazi wake na nikamkuza mimi, na ananijua tu kama baba yake, hata urithi nimempa kwangu si kwao. Na sasa akakaa, tukaongea, akaniambia maisha anayopitia magumu. Nikamtia moyo, nikamwambia unajua vile nimekulea, sikuandikwa kazi popote, lakini hakuna siku umelala njaa, hakuna siku umetembea uchi. Akasema ni kweli. Nikamwambia hata wewe kuwa na imani hiyo, utafaulu tu siku moja. Sasa akaniambia dadi, omba. Ikawa sasa saa 7 za usiku, nikaingia katika kuomba. Hiyo siku ndo niliketi kwa kitanda hivi. Sasa ninaomba, si kesho ninaenda nyumbani, si lazima nionyeshe kwamba ile nguvu zimekuja, hata nikitoka nikienda kuna usalama.
Katika ile hali ya kuomba, tulimaliza ile sala ya Bwana wetu, nikaanza kuongea tu na Mungu. Nikanyakuliwa hapo. Nikapelekwa mpaka mbingu ya ngapi? Ile nilipelekwa ni ya kwanza, nikaona maisha. Nikapelekwa mbingu ya pili. Pale mbingu ya pili kitu nilikuta ni kiti cha rehema. Kiti cha rehema. Na kule mimi sielewi nilifika vipi, bali nilijikuta tu nimepiga magoti na kiti cha rehema kiko mbele yangu. Na hiyo kiti ya rehema inang'aa kung'aa. Yaani hata huwezi kujua ni usiku, ni mchana, hiyo taa inawaka, yaani kinawaka kuwaka. Na nikaambiwa, umeona njia yako ya kwenda uzimani? Umeona vile imenyoka? Yaani nakwambia, yani hakuna ati bonde hivi, hakuna ati kuna kamlima hivi. Yaani imenyoka kunyoka. Kaambiwa hii ndio inaingia uzimani. Nikauliza, na huyu kijana wangu niko naye, cha ajabu, yani niko kwingine lakini tena nakumbuka ile niko naye pale. Na huyu niko naye hapa, naye ni vipi? Wataka kumwona vile yuko. Lakini sauti, mimi sijaona uso wa mtu ambaye anaongea, ni sauti tu peke yake. Kaambia yeye, nataka kuona. Kidogo kaona ameletwa kwa mkono wangu. Na yeye kiti hivyo hivyo cha rehema mbele. Na njia imenyoka hivyo hivyo. Na hapo ni green. Yaani ni green, hata green sioni hapa. Nzuri. Kama ni kichaka kimetoshana chote. Kaambia si umemwona? Basi nenda mwambie, anambia mwambie asikae na shida. Sasa hivyo sivyo nilikuwa kwa maombi, si ndio nikachukuliwa. Basi nikajikuta naendelea kuomba. Na hatimaye nikamaliza na nikamwambia usiwe na shida. Nimeonyeshwa maisha yako haina shida. Na hiyo kuonyeshwa kuhusu njia, mwaka wa 2007 kuna mwanamke mmoja Tanzania aliniambia mke wangu alikuwa mgonjwa akapelekwa hapo kuombewa. Ndio akaniambia, nilipofika kwa mwanamke akaniambia, wewe ni mtumishi wa Mungu, umejenga kanisa shambani kwenu. Amkitikia vizuri. Na njia yako ya mbinguni ni safi. Hai. Nikashangaa, wewe ananiambia njia ya mbinguni kivipi, ameona vipi? Akanielezea vile Mungu amenipangia mbele yangu, kuna vita, kuna nini, na hiyo yote nilipitia. Si kwamba sijapitia, nilipitia. Sasa juzi ndio nimeonyesha njia yangu na nikaamini aliona kweli. Kwa sasa kuna mambo mengine vile tuko tunaiona kwa fumbo, lakini mambo yako kweli. Ile siku itafika tutaona uso kwa uso. Kwa hivyo wapendwa, niko na nyinyi, nimerudishwa duniani nifanye kazi ya Mungu ili siku mwili huu utaenda kaburini uwe umeenda mtupu, usiende na chochote. Amen.
Amen.
Sasa kuna maono nilipewa asubuhi kwa ajili ya nyinyi, na hiyo nawaomba simameni na Mungu. Simameni na Mungu. Na Mungu. Naona Mungu angenipatia uwezo, mchungaji. Mungu angenipatia uwezo nikuchagulie watu ambayo wanasimama katika maombi hapo. Lakini nataka kuambia kitu moja, na nataka kuambia hivi, wewe ambao uko ndani ya kanisa utajiuliza, je, ni wewe? Ningeomba watu wawili wasimame, au watatu, watu watatu. Watu watatu, mwanaume mmoja, wanawake wawili. Na hivyo ndio nilipewa. Mwanaume mmoja asimame hapo na wanawake wawili wasimame hapo. Asante, asante. Usimama usike. Kuna kwa kuna mwingine amesimama. Asante. Basi wapendwa, wacha niwaambie. Si umeona hao watatu? Mungu ameniambia hivi, kati ya hao watu watatu, mmoja ni lazima katika maombi. Mmoja lazima katika maombi. Hii inamaanisha mkiwa watu 30 ndani ya kanisa, watu 10 ndio lazima katika maombi.
Ikiwa sijui mnanipata hapo. Eh. Ah, ketini, ketini, ketini. Simona amesoma tatu, mmoja ndo iko hapa amesoma na maombi na mchungaji. Na ikiwa ni mmoja kati ya watatu, mkiwa 30 ni 10 ndio wamesimama na mchungaji. Wale 20, mchungaji uko na kibarua. Uko na kibarua. Na sasa mimi sitaki kutaja mtu sababu nilipatiwa mfano ya wengine na naona wako. Nataka kusema hivi. Wewe jiulize ndani ya moyo wako. Je, ni mimi ndani ya moyo wangu sizingatii maombi kama vile mtumishi wa Mungu amesema? Ni wewe unajibu. Amen?
Amen.
Ni wewe umejibu. Kwa hivyo mimi sitaendelea zaidi, bali nataka kusema tu machache kuhusu ofisi yangu sasa. Huo ushuhuda wangu umefikia hapo. Katika hii ofisi labda mchungaji alikuwa akiwaelezea elfu